Asante sana kwa kuungana nasi na nikukaribishe katika Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Hii na mchanganyiko wa Tochi 101 Live, Mwewe pamoja na Uchumi Zone, lakini hatuwezi kusahau kwenda viwanjani. Na kikubwa zaidi kwa Tochi itamulika zaidi masuala ya matukio yaliyoleta simanzi leo, hasa tukio la ajali ya boti kule katika ziwa Tanganyika. Katika michezo leo naona inaendelea kuzungumzwa sana na imechukua sura mpya sasa, adhabu ya wachezaji wawili wa Yanga. Fatma Likwata, unaizungumziaje? Nikikukaribisha, karibu sana.
Asante sana Kusolwa. Ni kweli kabisa, baada ya wachezaji wawili wa Yanga Lamine Moro pamoja na Bernard Morrison kufungiwa kucheza mechi kadhaa katika ligi kuu soka Tanzania bara, uongozi wa klabu ya Yanga umetoa tamko. Sasa hili kujua ni tamko la aina gani ambalo wametoa, twende pamoja katika taarifa za viwanjani.
Tafadhali usiondoke. Na tochi moja kwa moja inaanza kumulika tukio la huzuni la watu 9 wanaosadikiwa kufa maji baada ya boti ya abiria inayofanya safari zake kati ya kijiji cha Sibwesa wilayani Uvinza na Ikola wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kuzama katika ziwa Tanganyika. Tumezungumza kwa njia ya simu na katupa ripoti hapa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma, Kamishna msaidizi wa polisi Martin Otieno. Kamanda Otieno, tunakupa pole, lakini hem tuambie basi kuhusiana na ajali hiyo ilikuwaje hasa?
Taarifa ya awali, kuna meli ambayo inabeba abiria inaitwa na boti I mean, MV Nzeimana. Boti hii huwa inafanya safari zake kati ya Sibwesa na Ikola mkoa wa Katavi. Sasa inasemekana majira ya leo saa 11:30 ilianza safari kutoka Sibwesa kwenda Ikola, lakini ilipofika eneo linaitwa Rasini ilipigwa na dhoruba kali na upepo. Baada ya kupigwa na dhoruba hiyo ikapelekea hiyo boti ikawa imezama, lakini inasemekana hiyo boti ilikuwa na watu wapatao 60, lakini na mizigo mingine midogo midogo na bidhaa mbalimbali. Taarifa ambazo tumezipata mpaka sasa, mimi sasa hivi niko njiani naelekea huko Karia kwenda kuvisit ile tukio. Kwa hiyo taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi inasemekana kuna watu 9 ambao wamefariki ambao tayari pia wameshaopolewa kwenye maji. Kati yao 9 wanawake ni 7 na wanaume ni 2. Lakini watu 51 wameokolewa wakiwa wako hai. Kwa hiyo sasa hivi naenda kwenye eneo la tukio nikaona hali jinsi ilivyokuwa ili basi niweze kutoa taarifa ambayo ni kamili.
Asante sana Kamanda Otieno, na bila shaka muda mfupi ujao atakuwa katika eneo la tukio katika hali ya kutujulisha kile ambacho kitakuwa kikiendelea. Nasi katika taarifa zetu mbalimbali, iwe mitandao, tutakuwa tukielezea kuhusiana na tukio hilo ambalo kikweli ni la simanzi la ajali. Tuzigeukie duru za kisiasa, tochi yetu ikianza kumulika na hasa kule visiwani Zanzibar ambako kuna mchakato wa makada wa Chama cha Mapinduzi CCM kutaka idhini ya chama kugombea nafasi ya urais, na kada wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni katibu wa halmashauri kuu ya chama hicho taifa, Pereira Ame Silima, yeye amechukua fomu kuwania nafasi hiyo kupitia chama hicho na kuahidi kuinua kiuchumi hasa Zanzibar kwa wananchi wake na taifa kwa ujumla. Taarifa kutoka visiwani humo inasomwa na Hussein Mihayo.
Joto la nani atakayepewa kijiti kuiongoza Zanzibar katika kinyang'anyiro cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi limeendelea kupanda baada ya kada nguli wa chama hicho Pereira Ame Silima kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa fomu ndani ya afisi kuu ya CCM Kisiwandui Zanzibar, Silima amesema kikubwa kilichomsukuma ni nia yake thabiti ya kukuza uchumi wa wananchi wa Zanzibar.
Uchumi wa Zanzibar unategemea sana sekta chache ambazo zipo kwa sasa, ni utalii, lakini kuna uchumi wa bahari ambao hatujafanya lolote, blue economy wanaita. Kwa hiyo nataka nisaidie kusimamia ukuaji wa uchumi kupitia sekta hizi.
Kuhusiana na umoja na mshikamano, Silima amebainisha yafuatayo.
Nahisi tunahitaji jamii yenye umoja zaidi kuliko tulio nayo leo.
Jamii ambayo mtu yoyote hamwogopi mwenziwe wala hambagui kwa sababu yoyote ile.
Silima ambaye ni mtaalam katika utayarishaji na uchambuzi wa sera mbalimbali amesema atatumia uzoefu wake kuhakikisha Zanzibar inakuwa na mkakati maalum wa kukomesha vitendo vya unyanyasaji wa watoto na wanawake.
Unajua, Zanzibar bado tuna tatizo kubwa sana la unyanyasaji wa watoto na wanawake. Hili limefanyiwa kazi na kila aliyepita, lakini bado matokeo hayajawa mazuri. Na hisi hili nikipata nafasi, ni eneo ambalo pia nataka niweke mguu chini kuhakikisha kwamba tunatafuta ufumbuzi.
Pereira Ame Silima aliyezaliwa miaka 61 iliyopita amewahi kutunukiwa tuzo ya mwanafunzi bora wa shahada ya kwanza ya misitu kwa miaka mitatu mfululizo. Ni msomi mwenye shahada ya uzamili MSc ya mipango ya uzamili wa misitu mwaka 1991 kutoka Chuo Kikuu cha Helsinki, Finland, na leo amefanya idadi ya wanaowania kiti hicho kwa tiketi ya CCM kufikia 29.
Tusalie bado ndani ya vuguvugu hilo la siasa hasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Pia kuna mambo mengine ambayo yanaendelea kwa upinzani. Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wao wameomba ulinzi wa Tundu Lissu pindi atakaporejea nchini na kutoa ufafanuzi kuhusu tuhuma za mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kudaiwa kulewa chakari na kudondoka siku chache zilizopita, hali iliyosababisha kuvunjika mguu wake, huku yeye akieleza kushambuliwa na watu wasiojulikana. Recho Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Tibashima Edward.
Wiki chache zilizopita, wakati vikao vya bunge vikifanyika huko Dodoma, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliripotiwa kuvamiwa na watu wasiojulikana, huku vyombo vya dola vikieleza kuwepo kwa utata kuhusu kuumia kwa kiongozi huyo. Bungeni nako kukawa na mjadala kwa kiongozi huyo alilewa na kuanguka, jambo lililomleta hadharani katibu mkuu wa Chadema John Mnyika akitaka uthibitisho.
Jeshi la polisi liseme lilimhoji nani? Nani aliyethibitisha kwamba Mbowe alilewa chakari kama ambavyo inasemwa uongo, na huyo aliyethibitisha ajitokeze hadharani. Na nimeeleza kwamba swala la kipimo cha ulevi, ukiondoa swala la viashiria vya kuangalia, ni swala vile vile la kitabibu.
Mnyika akaeleza kuwepo kwa barua iliyoandikwa kwa jeshi la polisi kuomba ulinzi wa Tundu Lissu.
Mheshimiwa Lissu anaomba rasmi ulinzi wa jeshi la polisi ili aweze kurudi nyumbani, halafu jeshi la polisi linapata kigugumizi kutoa jibu la ombi hilo. Tunafahamu wapo watu viongozi wa umma wasiokuwa viongozi ambao wamepatiwa ulinzi na jeshi la polisi katika nyakati tofauti.
Katibu mkuu huyo akazungumzia mchakato wa uchaguzi ngazi ya rais ndani ya chama hicho.
Kwa kamati kuu ikishaketi, ikikaa kikao, ikishapitia, tutawaita kuwatangazia taratibu zitakazofuata ambazo ni lini uchukuaji fomu unaanza, lini uchukuaji fomu unaisha, mchakato wa kupata wadhamini wa wagombea na ratiba ya vikao vya uteuzi. Na tutakapotoa ratiba hiyo, tutaitoa sio kwa urahisi peke yake, tutawaeleza ratiba yetu ya ndani ya mchakato wa udiwani, ubunge na uwakilishi baada ya kuwa imekamilika hatua ya utiaji nia kwenye ngazi zote hizo.
Tochi inazima eneo hilo la vuguvugu la uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tuangalie siku ya leo, siku ya mabaharia. Wewe ni baharia. Sasa ni kwamba wakati dunia ikiadhimisha siku hii, mabaharia kutoka katika Chuo Kikuu cha Ubaharia ukanda wa Afrika Mashariki DMI wameeleza kuathirika na lockdown au kufungiwa ndani, ikiwemo kukosa ajira na wengine kukaa nangani kwa muda mrefu kusubiria ruhusa ya kuingia bandarini. Asia Matona taarifa yake inafafanua.
Wapwa ni neno maarufu kabisa sasa hivi mitandaoni, lakini miezi michache iliyopita neno baharia ndo lilikuwa maarufu zaidi. Lakini baharia kama baharia, hii ni taaluma, na leo ni siku ya mabaharia duniani. Hawa ni watu ambao wanachangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi wa kitaifa na kimataifa, lakini ni watu ambao wanakabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo ya kuacha familia katika muda wa takriban pengine miezi 8, 9 hata mwaka mzima.
Kazi ya baharia ni kazi ngumu ambayo inapoteza muda mwingi, unakaa baharini na kukaa baharini unachoka, kuna fatigue.
Cha serikali kidogo imejitahidi kufungua mianya ya ajira, kwa mfano uzinduzi wa hiyo meli mpya ya Mwanza, na kuna meli ambazo za kujengwa Kigoma na Kyela bado zitanyanyua mwanga wa ajira. Kwa hiyo nafikiri pia tunaweza tuiombe pia serikali iweze kuangalia Namna gani ama jinsi gani ya kuweza kufungua mianya ya kupata meli za mazoezi hasa kwa mabaharia.
Serikali ya awamu ya tano imekuwa ikijitahidi kuhakikisha kwamba inawapa mabaharia nafasi, na juzi kabla bunge halijavunjwa tuliona kwamba iliridhia mkataba ambao unawapa manufaa wavuvi na kuifanya sasa taaluma ya baharia kuweza kujulikana zaidi. Je, mkataba huu unawanufaisha vipi hawa mabaharia?
Hii imetusaidia sana kwa sababu sasa kada ya uvuvi sasa tunasema tunataka kufungua uvuvi wa bahari kuu. Sasa uvuvi wa bahari kuu maana zitakuja meli nyingi za kigeni. Napokuja meli nyingi za kigeni kuvua zinataka mabaharia ambao wanatambulika vyeti vinavyotambulika kiduniani. Sasa sisi kwa upande wa meli za uvuvi tulikuwa tuna changamoto kwamba mabaharia wenye vyeti vya uvuvi, kwa sababu tu nchi kama tulikuwa hatuja ratify kuipitisha hiyo sheria, walikuwa wanashindwa kupata kazi kwenye baadhi ya meli.
Hii ni library ya chuo hiki cha mabaharia hapa jijini Dar es Salaam DMI, na humu ndani kuna mwanadada ambaye yeye anasomea ubaharia. Wengi wanajua kwamba baharia ni kazi ya kiume.
Hakuna kazi ya mwanaume. Yaani ni issue ya kuweka nia na malengo na kutojishusha na kujiamini kwamba unaweza ukafanya kitu ambacho mwanaume anaweza akafanya. Kwa mfano sisi tukienda melini, unaendesha meli kama mwanaume, kwa sababu kule hutumii nguvu, unatumia akili.
Mabaharia wa Tanzania na duniani kwa moja, tunachosisitiza kuziomba serikali za nchi duniani waruhusu tuseme crew interchange, kwa sababu mabaharia wengi wanataka kutoka sehemu walipo ili wengine waingie melini, lakini kutokana na changamoto ilikuwepo nchi nyingi kufunga mipaka imesababisha mabaharia wa standard baharini washindwe kutoka baharini ili wengine waingie.
Kauli mbiu ya mabaharia mwaka huu ni kwamba mabaharia ni fani muhimu kabisa duniani. Wanahakikisha mizigo yako inafika, lakini pia wanakuzungusha duniani.
Haya, baharia na mabaharia, asante sana Asia Matona. Tochi sasa inamulika nchini Urusi ambako taifa hilo linafanya kura ya maoni kubadilisha katiba ya nchi ili kumwezesha Vladimir Putin asalie tena madarakani hadi mwaka 2036, atekeleze itikadi zake za kihafidhina katika katiba. Ferdinanda Mbamila anasimulia taarifa hiyo ya kusisimua.
Kura hiyo ilipigwa wakati nchi ya Urusi inaendelea kukabiliwa na janga hatari la korona. Tarehe rasmi ya mashauriano ya kitaifa ni Julai 1, lakini mamlaka ilifungua vituo vya kupiga kura Julai 25 ili kuepusha mikusanyiko mikubwa ya watu kwa sababu ya janga la COVID-19. Ili kuanzisha hatua kadhaa za kijamii, kura sasa zitatekelezwa zaidi ya siku 5 kote Urusi, hata katika mikoa ambayo inapambana na COVID-19 hivi sasa. Imani hii inaweza kurudi Julai 1 baada ya kura ya maoni ya kitaifa ya kurekebisha katiba ya Urusi ili kuwezesha Rais Putin kupata nafasi nyingine ya miaka 6 tena. Ingawa Rais Putin hajasema anataka kuchaguliwa tena, hajakataa hilo na kusababisha wakosoaji kumshtaki kwa kutengeneza njia ya kukaa madarakani kwa maisha au angalau hadi 2036. Putin amekaa madarakani kama rais na pia kama waziri mkuu katika kipindi cha miongo miwili iliyopita na ni kiongozi aliyetawala kwa kipindi kirefu zaidi nchini Urusi tangu Joseph Stalin aliyekuwa kiongozi wa Soviet.
Haya, hayo ya Putin. Tukitoka nchini Urusi sasa ni nafasi tunayomwachia ni mwewe aweze kuangalia kupitia jicho lake kuona kile ambacho anakitazama kwa siku husika. Leo mwewe jicho lake limeona nini? Huyu hapa.
Wakazi wa mtaa wa Buyekera manispaa ya Bukoba, Mwewe amekuja katika eneo lenu na kushuhudia vyoo hivi ambavyo matumizi yake yanaweza kuchangia kutokea kwa magonjwa mlipuko. Katika mtaa huu baadhi ya nyumba zinamiliki vyoo ambavyo havikidhi ubora na mahitaji ya sasa ya eneo lenu. Eneo la Buyekera lina wakazi wengi ambao wanatumia maji ya mto huu. Sasa kwa utaratibu huu wa uwepo wa vyoo kama hivi visivyojengewa, nini kitatokea hapa?
Hapa jamaa huyu anajisaidia katika choo hiki kilichositiriwa na viroba. Baadaye maji kutoka hapa hayo yanatiririka kwenda katika mto Kanoni unaokatiza katika eneo hili. Hebu yaone maji haya, halafu yaingie katika mto huu ambapo uko mbele wakazi wengine wanayatumia. Hivi kwa hali hii mtaacha kweli kuumwa matumbo na kuhara? Kama hilo halitoshi, nzi wanaotoka katika choo hiki kisichositiriwa wanaenda kutua kwa wafanyabiashara hawa wa vyakula. Ndugu zangu wa Buyekera, Mungu awape nini? Kama uoto wa asili wenye mboji amewapa, kama ndizi zinazomea vizuri Mungu amewapa. Sasa nini kinasababisha hali hii? Au mnaishi na ndizi kama binadamu? Yaani hamwezi kuziuza ili fedha mtakazopata mjenge vyoo bora? Ah, wakulu, msimwangushe mwewe bana. Uzuri wa nyumba ni choo. Kutoka mtaa wa Buyekera, manispaa ya Bukoba, mwewe amewaonesha, alafu huyo.
Baada ya mapumziko mafupi tutarejea.